Welcome to episode ingine moto sana. Kumbuka hii inaitwa Men Hacks, mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So episode last yenye tuliongelea previously, tulikuwa tunaongelea why she's toxic, unaona? And episode ya leo, so kama hukuwatch hiyo episode, you can always go back and watch that episode. But episode ya leo nakwambia the reasons why men date. So obviously kuna reason, kila mtu anakuwa na reason yake. So there is a variety of reasons why inafanyanga chali afike place ana feel, nimechoka na kuwa single, wacha sasa niingie hii world fulani ya kudate. So join me for that and let's go. So just to start us out, one of the reason yenye inaweza fanya chali aingie dating world ama aanze kudate is the fact that ana feel ako lonely. And this is a genuine reason because kuna time yenyewe saa zingine unafikanga place, yes, ulikuwa umejiambia, actually probably hata ulikuwa umetoka relationship ukajiambia wacha nijipe time, either ni heal ama nikaekae tu nje manze ni feel pia single life iko aje kiasi. And then you get to a point umekaa singlehood for like even a year, uko like, hey, by the way, kuna venye hii kitu ni lonely, you get, because most of the times probably utaenda kuongelesha dem, utasikia kona chali ama you get, unaona yani kuna sometimes by the way, actually kuna madem fulani hawatakupea time ya kukusikiza if at all ana feel wewe bado unataka kuwa single na bado unataka kuflirt na yeye, you get, they feel like unamcheza in a way. So it kind of gets lonely because sasa unaweza anza ku, depending on the point you are at your life and the season you are at your life, kama una feel unataka huo msee mwenye unaweza, anaweza kuwa companion wako, mdate hata kama ni for a while, usikiage at least kuna msee fulani tu mmoja mwenye at least anashughulika na maisha yako in a way. So it can get really lonely. So hiyo ni one of the reasons why men date. The other reason also you'd imagine ni inafikanga tu place chali anachoka kukimbiza madem, right, left, right and center. So ana decide wacha tu ni settle down na mmoja. And the reason for this is cause sometimes even dealing with like a lot of ladies haikuwagi rahisi, cause some of the time unaona huyo ako na stress zake, huyu naye amekuja na stress zake. So mchali kaa huyo most likely akapata tu dem mwenye, hata inaweza happen tu coincidentally that amepatana by the way na dem mwenye at least wanaelewana kiasi, hana too many demands, hakuji na baggage kubwa sana. And you look at and unaanza kufikiria, we kachali unaanza kufikiria, unaona by the way I think hii inaweza work. So that's one of the other reason yenye inaweza fanya chali aseme wacha ni date, amechoka kushinda amekimbiza madem left, right and center, you get. So one of the reason also chali anaweza fika point decide wacha sasa nianze kudate ni the fact that ako ready sasa kustart a family. Probably amefika place ana feel miaka yake sasa ama like financial status yake inamfikisha place yenye ana feel by the way sahi sasa naweza anza kudate, you get, because you find like most men, even most guys, ile kitu yenye wanajaribu kupost, the reason why they postpone dating is because probably ana feel hajafika hiyo place yenye ako na ka financial stability fulani, ama hajafika season ya life yake yenye ana feel ako na that too much pressure ya kusettle down. So the reason why akifika place yenye ana feel, so eventually atafika place ana feel by the way I need to start a family. Probably amepewa pressure home from like parents wake wanamwambia, hey, manze sasa wewe ni time ya kusettle. Probably mabeshte wake around him wanamwambia, hey, ni aje sasa wewe itabidi utafute msee mwenye mnaweza start family na yeye. So hiyo ni one of the reason also inaweza fanya chali aanze kudate. The other reason which is pretty corny ni the fact that chali anaweza taka mtoi, ana feel amefika place ako like, me by this sahi I think nataka mtoi, you get. And because probably hataki story ya baby mama drama nini nini, he's like wacha ni date and then probably ule dem mwenye nita date niye nitapata mtoi na yeye, you get. So ako ready to settle down to an extent, ako ready to settle down na the way he's looking at it ama perspective yake ni ati yeye anataka mtoi, you get. Probably amefika place ana feel, sijui kama chali anakuwa na baby fever, but I think anafika to point ana feel, hey, manze inaweza kuwa fiti nikakuwa na mjunior, and probably ana feel ako season yenye anaweza take care mtoi, anaweza take care an extra person, anaweza take in msee wakae na yeye. So that's one of the other reason why chali anaweza fika point I feel ako ready kudate. The other crazy reason also ni ati anataka kudo away na bachelor life. Bachelor life inakaa mingi na responsibilities fulani, meaning when utaosha vyombo kwako, when unaosha hao, when unaosha nguo. So for a guy who is not like Hajazoea hizo vitu ama like hako place yenye anafeel anataka kuendelea kufanya hizo vitu. He can get to a point and he's like, "Ah, let me start dating and then probably move in with somebody, ama they move in with me, so that manze hizi vitu zote sasa niache kushughulikanga, mara sijui ni mimi najioshea nguo, sijui ni mimi najua nini nitapika jioni." But love life sometimes inaweza kuwa stressful kwa chali mwenye maybe probably hakuzoea, ama like for him haoni kama, for him anaona kaa ni stress, unaget? So hiyo pia ni reason enough kupush chali afeel, "Ah, wacha nianze kudate with the intention of kufika place yenye dem ataweza kumove in, aweze kumfanyia hizo vitu zote, you get? So one of the reason also na inatie na the previous point ni ati anaweza kuwa anataka hiyo peace of mind, so anataka msee mwenye atakam kumrahisishia kazi. Sometimes dating can be work, sometimes being in a relationship with somebody can be work, but the positive side of it ni ati kuna venye utakuwa na easiness because probably umepata msee wa kuongea na yeye, ile companionship, and that's really big for guys. The other also genuine reason yenye chali anaweza fika place afeel, "Manze, wacha tu nianze kudate," ni the fact that probably anataka a more regular schedule ya sex. And the reason why this is probably important to them because ana feel, "Hey manze, kushindanga ume sijui, like ume hustling to get some to hit, inakuwa stressful to some people." Ana feel, "Ai manze, mi sipendi the process ya kushindanga ni sijui nimetafutana tena na nini na nini, so nataka tu msee mmoja mwenye anaweza kuwa reliable to him, I feel, hey, by then naweza like naweza get it probably anytime yenye nataka, una get? So hiyo ni reason nyingine yenye inaweza push chali kufika place ana feel, "Ah, wacha nianze kudate," cause probably ana feel, "Ah manze, wacha niache hiyo hustle fulani ya kutafutanga sijui nini nini," especially when ana feel time yenye anataka kupata probably hakuna msee, you get? Yeah. Reason nyingine by the way chali anaweza anza kudate ni the fact that amepata dem mwenye finally anamuunderstand, probably hajaipatana na dem mwenye anamuelewa, probably wasee wengine wanaonanga yeye ni weird ama awkward, probably na interest zake ama vitu zenye anakuanga ameweka akili yake hapo, but anakuja anapatana na mwingine wana rhyme, anamuunderstand, probably wao hata hufikiria the same, kuna venye wako na ka similarity fulani in the way they think, in the way they come up with ideas. So ana feel, by the way, hakuna haja niendelee kumingle mingle na wasee wengine, and probably this could end up to be something. So even dem anaweza influence chali, afike place ana feel, "Let's start dating, so that you can get in a real relationship pamoja." So that's the other thing. So if you are a lady out there, we jua pia wewe unaweza kuwa a catalyst for him to say that probably he wants to settle down, he wants to date you, depending on personality yako na venye mtaweza kuvibe na venye mtaweza kuingiana, you get? Because kuna connection fulani yenye huwezi fake. There's a connection you just can't fake, you get? So chali akifika point ana feel, hey, by the way, vibe inaingiana na dem, udem probably hajai experience hivyo, hiyo ni reason nyingine ya kusema, "Hey manze, wacha nianze, let me be serious with this thing and actually start dating this lady," you get? So also reason nyingine yenye inaweza fanya chali aingie into the dating world is the fact that probably ajaribu kumove on na anajaribu kuprove to ex wake wa previous that manzi ame move on, unaona? So anaweza get into that dating scene just to show ex yake, by the way, hey, mi naweza move on pia, you get? Probably ex wake alisha move on, ama probably anataka kuwa ni yeye the first ku move on, you get? So that could be another reason also, you get? It could sound like a wrong reason, but that's what most of the times ina happeningi. The other reason also, which is kind of strange, ni the fact that chali anapatana probably na dem mwenye alikuwa nadhani, "Hey, this lady is out of my league," but sasa tena imefika place ni kama huyu dem, by the way, kuna venye anani entertain, you get? So akifika hiyo point ana feel, "Hey, by the way, dem, I'd rather act now, ama I'd rather say we are dating ama start a relationship with this lady," because probably ana feel, hey, by the way, dem ni out of his league, ana feel hiyo privilege fulani ya, hey, by the way, if at all niko na chance na udem, then let me just get into dating, you get? So that is something that can push again dem hapa ni yeye catalyst, ana feel, wa udem, by the way, I don't think naweza taka ku let go of such a lady. Probably ni dem amekuwa akicrushia on and then finally imecome imehappen. So that's one of also the other reason that inaweza fanya chali a date. The other also reason, which is also strange, ni the fact that kuna madem out here wana forcing chali, probably ni kama wana coerce kuingia into a dating with them, because probably ana act ni kama, "Oh, me, you can't get anything from me."
If hatutaingia in a date ama if we are not in a relationship together, mi lazima tuingie. Kuna hiyo conversation ya me, I can't be comfortable with you if you are not dating, nini nini. And sometimes I don't even know what to think about it. Una feel like, are you trying to be aggressive? You get, because you'll never find a guy mwenye anaambia dem ati, "Oh, mi usipoingia in a relationship with me hatufai kuendelea kuongea." Like, you'll rarely find chali akisema kitu kaa hiyo, but utafind madem wengi sana wakikwambia, "Oh, mi kama hatu date hatutaendelea kuongea, mi kama hatu date you won't be able to hit it," nini nini, you get? And to some extent ina sounding ka blackmail, and that's why some of the times unapata chali, yes, ameitikia, but deep down anajua, kuna kitu inaendelea hapa. So ataingia apate kenye ana, you know, ataingia kwa hiyo relationship apate kenye anapata, and at the end of it atatoka, because at the end of the day hakuwa genuine, ama when you all push to an extent ana feel, "Ah, okay, sawa, wacha basi ni fake it, and then nikishapata kenye nataka I exit," you get? So that is what happens most of the times. The other thing also inaweza kuwa chali ana date juu ya peer pressure, and by peer pressure I mean probably mabeshte wake wana date, kila mtu kwa circle yake ana date, so ana feel, "Hey manze, mi ndio niko odd one out." And then mabeshte wake ndio wanampush, wanamwambia, "Hey, ni aje, hey buda, tafuta mtu," you get? So hiyo ni reason nyingine also inaweza fanya chali a date, because ana feel hiyo pressure from wale wasee wako around his circle, peers wake, just because, and that could be a strong factor, especially because kuna venye mse ana feeling odd one out na kawe ni we third wheel, you get? So chali anaweza actually anza kudate so that the next time wanapatana na maboys, wanapatana na clique yake, hata amekam na msee, unaona, juu pia wao wamekam na wasee wao. Anyway, that's the end of this particular episode. Make sure umeshare hii episode na msee mwenye unajua anaweza taka kujua hizi mapoints, anaweza taka kujua hizi, atake kujua hii men hack, you get? And see you on the next episode. Kumbuka, next episode I'll be talking about why men tend to remain single. Ni nini inafanyanga machali wabaki single, I decide, "Ah, mi by the way hii dating scene no, wacha mi nibaki single." Sawa, so see you on the next episode, na kama kawaida.
Thanks.